Друзья, срочно на вышке, только что по телеге Киев.
Летить! Макс, пошли в укриття. Терміново.
Суки, блядь. Телефон не сработал снимать. И дальше еще сейчас будут, она стоит. И будет падать, не дай бог.
Друзья, срочно.
Katika hali ya mshtuko na kuzidisha mashambulizi dhidi ya Ukraine, majeshi ya Urusi yamelipua kwa bomu mnara wa mawasiliano wa television ya mjini Kiev pamoja na kituo cha makumbusho kilichopo jirani na kituo hicho. Kabla ya kulipua, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliwaonya raia wa eneo hilo kuondoka wakati wakijiandaa kulipua maeneo ya huduma za kiintelijensia mjini Kiev. Milipuko kadhaa imeonekana ikitokea kwenye mnara huo wa mawasiliano wa kituo cha television wenye urefu wa futi 1300. Mnara huo uko jirani kabisa na kumbukumbu ya mauaji ya Wayahudi 34,000 waliouawa kwa siku mbili katika vita ya Adolf Hitler dhidi ya Soviet Union mnamo mwaka 1941. Inaelezwa kuwa watu watano wameuawa katika shambulio hilo jipya ambalo limetokea jioni ya saa 11 na dakika 30 saa za Ukraine na kusababisha kukatika kwa matangazo ya televisheni hiyo. Mara baada ya shambulio hilo, Rais wa Ukraine Zelensky ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter nikinukuu, "Dunia, kuna maana gani kusema haitatokea tena kwa miaka 80 wakati dunia imekaa kimya, wakati bomu linatua tena kwenye eneo lile lile la Babi Yar. Watu watano wameuawa, historia inajirudia tena." Ni maneno hayo ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais wa Ukraine akiandika maneno hayo ya uchungu. Tufuatilie zaidi kuhusiana na matukio hayo kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Макс, пошли в укриття. Терміново.
Друзья, срочно на вышке, только что по телеге Киев.
Летить! Макс, пошли в укриття. Терміново.
Прямо на наш дом. Суки, блядь. Телефон не сработал снимать. И дальше еще сейчас будут, она стоит. И будет падать, не дай бог, прямо на наш дом.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.